Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho bidada anayefahamika kwa jina la LYDIA, ambaye huyu bwana ni zao la BSS, amekifanya. Na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Mbosso ndo mmoja kati ya watu ambao wamefanya jambo ambalo limefanya huyu LYDIA amepata popularity kubwa sana, amepata umaarufu. Sasa hivi watu wanamfuatilia kwa karibu mno kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, yani amekuwa akiimba cover. Kama unavyoelewa ni kwamba hivi karibuni bwana, ni kwamba LYDIA ameonekana akiwa anaimba cover, na moja kati ya cover ambazo ameziimba LYDIA bwana zimewagusa watu wengi sana, ikiwemo Mbosso mwenyewe. Sasa LYDIA kiukweli amepata umaarufu na watu wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu, na kutokana na hicho kitu basi moja kwa moja imepelekea yeye mwenyewe pia ametoa shukurani, ametoa shukurani kwa sapoti kubwa ambayo watu wamempatia, nafasi ambayo wamempatia mpaka sasa hivi tunaona kwamba ana trend sana hapa town. Mbosso anataka kufanya naye kazi na watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini pia vile vile amewashukuru watu wanao comment positively na wanao comment negatively, kwa sababu kama unavyoelewa wabongo bwana, usije kadhania kwamba eti wote watakupenda, wengine watakumind vile vile. Pale wanapoona kwamba unainuka, basi wengine pia wanaweza wakaja wakaibuka na vya kwao. Kwa hiyo amewashukuru watu wote ambao wamemsupport, watu ambao wameshare video zake mpaka kufika kwa watu wengi zaidi Tanzania kwa sasa.
Na ninyi ni watu wa maana sana hapa duniani.
So huyu hapa ni LYDIA mwenyewe akitoa shukrani zake kwa watu jinsi ambavyo wamesupporti content, waliosupporti kipaji alichokuwa nacho.
Na ninyi ni watu wa maana sana hapa duniani. Yaani lakini nimewahadisia story yangu nzuri ya bro wangu. Mimi nilikuwa nawahadisia nyie, mmeriposti, mmepeleka huko duniani, mmeshare. Angalia sasa. Nimepostia na mapeji huko kibao. Lakini guys, jamani nyinyi mlio like, mlio comment, mlio ni follow, mliofanyaje? Mungu awabariki. Yaani mimi sasa mimi nawashukuru jamani. Mlio comment mazuri, mmenitia moyo. Mungu awabariki. Nyie mlio comment vibaya, kwenda, kwenda, kwenda. Guys, nawapenda. Nawapenda sana. Mungu awabariki, okay? Uje hapa.
Ya, sasa hizo ni shukurani ambazo LYDIA amezitoa kwa mashabiki na watu ambao wamemsupport, lakini pia vile vile nataka hapo usikilize kipaji ambacho yuko nacho, uwezo wa yeye kuimba nyimbo mbalimbali na jinsi ambavyo anavyoweza kubadilisha au kuitumia sauti yake.
Bora nikose pesa, mali, nyumba, gari. Yani pesa, mali, nyumba, gari. Niwe na who does that? Nifanye mwaka ndo unaisha hivyo. Sitobaki kama nilivyo, sitobaki kama nilivyo, sitobaki kama nilivyo, sitobaki kama nilivyo. Mwaka ma upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na huo ndo uwezo ambao yuko nao ambao umewavutia watu wengi sana huku mitandaoni. Kama unavyoelewa kwamba Mbosso bwana ameomba kufanya naye kolabo, ameomba wadau ambao wana Namba zake, yani alikuwa anatamani kulink na huyu dada waweze kuzungumza kwa ajili ya kufanya naye kazi. Umeona eh? Lakini ikumbukwe tu kwamba huyu ni zao la BSS na wadau mbalimbali wamekuja kuweka wazi kuhusiana na hilo. Wamewapa shout out sana majaji wa BSS kwa kuwapa watu kama hawa confidence ya kufanya kile ambacho wenyewe wanaamini wanaweza kufanya mpaka kufikia hapa.
Nadhani mnamuona huyo dada ni big artist anayekuja, lakini pia ni star anayekuja mkubwa sana, na anakuja kuleta mapinduzi makubwa kwa sababu ana talent kubwa katika kichwa chake, lakini pia mziki inaonekana upo kwenye damu, yani umeshikilia nyama zake. So tukiachana na hayo pia, lakini kitu ambacho hamkijui, huu ni uzao kutoka BSS, Bongo Star Search.
Yeah, so kama unavyoelewa ni kwamba wadau mbalimbali bwana wame acknowledge kwamba BSS ni moja kati ya platforms ambazo zinaibua watu. Kama unavyoona ni kwamba huenda labda bila BSS huyu dada asingepata confidence ya kuamini kwamba anaweza kufanya kitu, kwa sababu katika mashindano ya BSS ya season 14 alifika mpaka nafasi ya sita. Umeona eh? Kwa hiyo huenda wadau wanaona kama vile hiyo ndo ilikuwa ni moja kati ya chachu ambazo zikampatia yeye confidence mpaka kufika hapo alipo mpaka sasa hivi ana uwezo wa kujirekodi mwenyewe na kuposti content zake katika mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku ameonekana na watu wengi sasa hivi wanamsupport. Umeona eh? Kwa hiyo nataka nikusomea hapo baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kuna comment nyingi sana ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna wadau hapa wamesema kwamba bwana, tunawashukuru sana. Kuna mtu anasema bwana, mimi sijawahi kumwacha LYDIA. Zilikuwa hasira tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Mungu ni mwema sana, huyu dada huu ni muda wake. Kwa mtu kwamba huyu dada ni wa tofauti sana, kila siku huwaga natamani kumwambia hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, I can't stop listening to her magical talk and song mixes, kuna ustadi sana humo ndani. Umeona eh? Kwa kuna watu wanasema kwamba kuna style ya content ambazo yeye anazo represent katika social media platform zake, huwaga kama vile anasimulia story alafu anaimba, anasimulia story anaimba. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba vimewavutia watu wengi sana. Kwa mtu asema bwana Mondi amtoe Lavalava pale WCB, amchukue huyu binti, anajua hadi anakera. Kwa mtu asema bwana LYDIA ndio mtu pekee anayetamani mwaka usiishe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana dada, mkesha wa mwaka mpya ulikesha kanisa gani? Utuambie na sisi pia twende tukakeshe huko, maana kuanza mwaka 2025 umeanza kwa kasi kiasi hiki. Umeona bwana, huu ni mwaka mpya 2025 na huyu dada ndo mtu wa kwanza kabisa kutrend ndani ya huu mwaka, which means kwamba ameanza mwaka vizuri. Ndio maana watu wanauliza kwamba mkesha wa mwaka mpya alikesha kanisa gani? Umeona mambo hayo. So ukiwa kama mdau, at the end of the day, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.